BMG, pamoja daima.
Shoham Property tumeamua kuwasaidia Watanzania vijana na akina mama kumiliki ardhi zao, hati zao. Ndio maana leo tumezindua kampeni yetu maalum ambayo itadumu kwa takriban mwezi mzima. Kampeni hii tukiwa tumeidedicate kabisa kwa vijana na akina mama ili waweze kupata ardhi kwa bei rahisi kabisa na punguzo na masharti ambayo ni rahisi kabisa, ambayo kila kijana wa Kitanzania anaweza kukizi vigezo na masharti vya kumiliki viwanja. Tuna viwanja zaidi ya 100 ambavyo vimepimwa na viko kwenye mazingira mazuri, ambayo viwanja hivyo viko Kisesa, Isangijo, kwa wilaya ya Magu. Kwa hiyo kuna project yetu hiyo ina viwanja zaidi ya 100 ambavyo vimepimwa na vina mazingira mazuri na vina barabara, miundombinu yote. Kwa hiyo kutokana na hii kampeni yetu tunataka vijana wote wachangamkie hii fursa ya kumiliki viwanja. Na viwanja hivyo vina bei nafuu sana. Vijana wachangamke, kwani tumeamua kuvitoa kama zawadi kwa vijana na akina mama kupitia kiwanja hicho kilichoko sehemu nzuri, kina barabara nzuri, huduma za maji, umeme pia zipo na haviko mbali. Viwanja viko karibu sana. Tunauza siku ya mita moja kwa shilingi 8,000 na unalipa kidogo kidogo kwa muda wa siku 90.
Vijana wengi wamekuwa na changamoto kubwa ya kutoweza kumiliki ardhi, na nadhani sababu kuu ni kukosa elimu ya kimsingi ya kumiliki ardhi. Tunatambua moja kwa moja Watanzania wengi tumekuwa na migogoro mingi ya mirathi, endapo wazazi wetu wanapofariki, kuna mambo mengi vijana wengi wanakalia kufikiria kwamba ni wauze nyumba urisi au tuuze kiwanja. Kumbe kijana anaweza kuanzia sasa kumiliki ardhi yake mwenyewe na akaepuka migogoro hiyo ya kifamilia. Maana migogoro hiyo inasababisha hata kutokea vifo, wanauana watu, wanafanyana vitu ambavyo ni vibaya sana. Shoham Property ni kampuni ambayo iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, ni kampuni ambayo tumekuja kazi maalum kuweza kuondoa migogoro. Tunaamini leo hii tuna changamoto nyingi sana sisi wananchi tunakumbana nazo. Kuna wengine wanauziwa kiwanja zaidi ya mtu mmoja mpaka wanne. Kote hiyo ni kutokana ananunua eneo ambayo halijarasimishwa, halijapimwa. Lakini naamini ukija Shoham ukauziwa kiwanja ambacho kimeshapimwa, hautakumbana na mgogoro huo tena. Naamini ukanunua ardhi leo hii, mfano unanunua site kwetu Isangijo pale, unanunua milioni 3 au milioni 2. Naamini ndani ya miaka 10 hii ardhi ulionunua milioni 2 leo hii inaweza kuwa ni moja ya chachu ya kukupa mafanikio makubwa, kupata mtaji, kufungua kampuni yako, kufanya biashara yoyote utakayo, kwa sababu tayari ushakuwa na mtaji. Lakini naamini leo ukichukua milioni 2 ukisema uile, huwezi kupata mtaji. Kwa hiyo ardhi, jamani, ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, ardhi ni thamani kubwa sana.